Wakati kwa upande wa mrembo Fayvanny anazidi kuchanganyikiwa, hatimaye Gigy Money pamoja na Rayvanny kwa mara ya kwanza bana wamepatikana. Lakini kiukweli stori zilizopo ni kwamba Fayvanny hajatulizana kabisa kutokana na situation yenyewe vile ambavyo inaendelea. Labda unajiuliza pia ni kwa nini Rayvanny pamoja na Gigy Money hawajadondoka Bongo mpaka sasa hivi. Je, sababu kweli ni wamekosa nauli ama kuna vitu vingine ambavyo vimekuwa vinaendelea behind ya huu mchezo? Kwa mara ya kwanza jana pia kupitia Instagram ya Rayvanny kuna video ambayo alishare. Hii ilikuwa ni kwenye room yake ambayo yeye analala. Alikuwa na nani? Hii ni story nzuri pia imetuvutia tulio wengi. Lakini pia Gigy Money pamoja na Rayvanny kuna time walishare pia video yao wakiwa club pamoja, Gigy pamoja na Rayvanny. Sasa unafahamu pia Gigy Money ni mwanamke ambaye popote ambapo yeye anakuwepo na bwana wako lazima utakuwa na kihemhem fulani hivi, sijui kama unanielewa. Yani sio rahisi wewe kuwa na amani. Yani mfano ni leo unaambiwa Gigy Money na Diamond Platnumz wamenasia labda nchini Marekani, wako pamoja, wameshindwa kurudi mpaka sasa hivi kutokana na sintofahamu za hapa na pale. Hivi unaipata hiyo picha? Vaa viatu vya Zuchu kidogo, kuna kitu utanielewa kwenye hili. Na unafahamu pia Gigy amewahi kuzungumza mara kadhaa namna ambavyo anamwaminia na kumkubali bwana Diamond Platnumz, lakini pia mara kadhaa aliwahi kushare video akiwa kwenye gari na Rayvanny, namna ambavyo alikuwa akimsifia HB na nini anavyompenda. Nakumbuka mpaka akasema, nakumbuka hiyo time Ray mpaka akamwambia Gigy kwamba bana Gigy mwenzako nina mke. Bana noma na nusu hii. Sasa hizi ndio story ambazo zipo mpaka sasa hivi. Kama unapita kwenye mitandao ya kijamii huko utaona watu wengi sana wakimtagi Fayvanny, wakimpa pole, wengine wakisema vumilia, na sifa bana ya Rayvanny pia. Jamaa si mtulivu kiivo, yani so Yesu kiivo wala sio mtume sana. Ni jamaa ambaye pia si kinyonge linapokuja swala la toto. Nakumbuka pia Paula alisema Rayvanny bana, unaweza ukawa naye kwenye mahusiano ukahisi ni wa kwako, kumbe ni wa kwenu. Yaani ni jamaa ambaye pia huwa hapendwi kabisa kuona sketi inakatiza mbele yake alafu inakuwa kinyonge hivyo, yani vitu vimekaa hivyo bana. Sasa kutokea London huko nchini Uingereza, zimekuwa zikiendelea story nyingi sana. Nimekujuza kwamba maybe unajiuliza pia kwa nini hawa jamaa wamekuwa wadondoki Bongo mpaka sasa hivi. Ray pamoja na Gigy baada ya Zari the Boss Lady kudondoka South Africa, na akiwa ameeleza vitu vingi vilivyotokea huko na mambo mengine mengi, ikaonekana kama Gigy na Rayvanny wamenasia huko London, ambapo kuna kampeni pia jana nilikujuza kwamba ilikuwa kama inaanza kutembea hivi kwenye mitandao, baadhi ya watu wakisema ichangishwe pia michango kwa ajili ya kuhakikisha hawa jamaa wanarudi kwa ajili ya nauli, na wengine wakisema da, hawa jamaa huwa wanaposti bata sana na pesa pia vibunda kwenye mitandao yao ya kijamii, na kwaje eti leo sisi tunaanza kuchangishana? So ni kama tutakuwa hatutendi haki hivi, wana sababu zao tu kwa nini bado wamebaki huko. Sasa ni kama kuna vitu ambavyo walikuwa bado hawajamalizana na mrembo Lady Na. And by the way pia kwenye Instagram account ya Lady Na ameshare video clip ya Ray pamoja na Gigy Money, lakini kuna video nyingine ambayo yupo yeye na Gigy akisawazisha ama kumaliza utofauti ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Gigy kwenye Instagram account yake pale chini ameandika ujumbe akisema sijazungumza chochote mpaka sasa hivi, so sitaki kuhusishwa kwenye lolote. Na akasema pia siku zote ukweli huwa unajitenga kama maji na mafuta. So ni kama pia alikuwa anaongelea juu ya issue ya Lady Na kumpost kuonesha kuna amani na kila kitu, lakini ni kweli kwamba vitu havijakaa sawa, ndio maana aliweza kuandika pia ujumbe huo. Huyo ni Gigy Mahela. Na enjoy sana tu pale ambapo naona bwana Ray ameshare na sisi video akiwa chumbani kwake amelala, yuko peke yake, na pale chini ameandika ujumbe, ameandika I miss you my wife. Yani jamaa amekuwa mpweke bana, kitanda kikubwa nini, amelala mwenyewe. Wadau wanasema hiyo ni kutuzuga tu, alikaa tu chumbani aliposti hiyo video, lakini sio rahisi Gigy Money kukaa na Rayvanny nchi moja alafu wakakaa salama tu, yani Eti wakabaki hivyo yani. Sijui kama unanielewa. So Gigy ni mwanamke ambaye amekaa kwenye karakta hiyo ama kwenye picha na uhusika kama huo. Ndio maana Baba Levo alisema hahitaji watoto wake wamfollow Gigy Money kwenye Instagram account yake wala kumchukulia kama role model wao, kwa sababu Gigy ni mfano mbaya kwenye jamii. Hiyo ni Baba Levo. Nimeweka huo mfano kwa namna ambavyo watu wanazungumza sasa hivi. Unaona watu wanaamini kwamba Gigy Money hawezi kukaa na Rayvanny sehemu moja, kama hivyo mbaki wawili tu, halafu eti Ray akapona. Na Ray mwenyewe mnamfahamu. Mara mwisho Paula alisema alijipitisha pia kwa mfanyakazi wake wa dukani. Kuna mfanyakazi wa dukani kwa Paula ambaye pia alipewa kidogo burudani bwana na Rayvanny. Bana wamepatikana ndugu zetu, so ni jambo la furaha pia. Wao ndio wameshare hizo video, wako salama and soon nafikiri watakuwa Bongo. Hii ilikuwa ni usiku wa leo. See you next time.